Taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Dr. Jabir Bakari imeeleza kuwa mnamo Septemba 4 mwaka huu mtandao wa JamiiForums ulichapisha taarifa mtandaoni inayoshusha heshima ya rais na serikali, suala ambalo ni kinyume na kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2020 na marekebisho yake ya mwaka 2022 na mwaka 2025. TCRA imesema maudhui hayo hayakuvunja tu kanuni bali pia yanakiuka mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania kwa kuathiri mshikamano wa kitaifa. Akizungumza na Azam TV, mkurugenzi wa JamiiForums Maxence Melo amesema wamepokea barua ya TCRA na wanaijadili kabla ya kutoa uamuzi wao.
Tumepokea barua ya TCRA kutaka kusitisha maamuzi ya kusitisha huduma za maudhui nchini kupitia mtandao wa JamiiForums, na sisi kama taasisi tunafanya maamuzi ndani juu ya, kwa sababu tumepewa siku 21 kuweza kufanya kukata rufaa kama tunataka kukata rufaa, lakini tunakiri kwamba maamuzi yao yametokana na vikao vilivyokaa, lakini baina pande zote mbili kumekuwa na upande wetu tumeeleza kilichotokea upande wetu na kwa nini kimetokea, na wao wametoa maamuzi kwa kadri walivyoona, na nadhani maamuzi mmeyaona katika mitandao. Tunazo siku 21 za kuweza kukata rufaa, na sisi kama taasisi tunaendelea kutafakari namna gani tutaweza kukata rufaa. Hatukubaliani na maamuzi yaliyotolewa na TCRA kwa sababu tunadhani yanavunja haki za binadamu, na tunataka tukate rufaa, lakini tunataka kabla tujakata rufaa tufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi na wenzangu tunaendelea na vikao vya kufanya maamuzi ili tuweze kufanya maamuzi yenye tija kwa wateja wetu, lakini pia tukiwa tunasimama katika sheria za nchi. Asante sana.